Suratul Hujurat aya 6 ina vitu 7. Muda hautoshi. Msikilize Rabbul Izzati wal Jalal. Kwanza kawataka hili linalokwenda kusemwa si kila mtu ataliweza. Sharti awe na sifa ya imani. Kama una imani utaishi utakavyo. Allah anaongea na wenye imani, sio kila mtu mbugila mbugila. Ya ayyuhalladhina amanu, kawataka hawa ili nawe uonekane ni muumini, jiingize hapa, ishi anavyoelekeza Allah. Ya ayyuhalladhina amanu, nyanyuka, kaa sawa sawa, sikiliza nini Allah anaongea na waumini. Injaakum fasiqun, kitu cha pili akatajwa mtu anaitwa fasik. Tukikaa kwetu kule Rufiji hakuna medias. Akikuuliza mtu fasiki ni nini, ni mtu mwenye tabia za kinyama. Kwa lugha ile ngumu tunong'one walio nje wasisikie, mshenzi wa tabia. Huyu akikuleteeni injaakum fasiqun bi, ni jaa bi, limekuja kufanya kazi ya taadia, sio amekuja, amewaletea. Kaja unayo habari mufti kapigwa, usishtuke kwanza, mufti gani? Hata kwetu Maputo mufti yupo, sikurupuka tu mufti kapigwa na jamani, mufti kapigwa. Silitokea mwaka juzi, iletoa taarifa Messi kafa, watu Messi kafa, kumbe Messi wa Mbagala Kijichi, Mtoni Kijichi. Injaakum fasiqun, huyu akikuleteni binabain. Mungu katumia akusema bihabarin. Kitu cha pili fasik, kitu cha tatu ni naba. Shida ni naba. Binabain, kawaletea taarifa nzito inayovuruga vichwa vyenu, inayoshtua nyoyo zenu. Usichukulie jambo la kawaida. Lugha ngumu imetumika katika aya hii. Mashekhe hao wakikaa darasani unaweza ukaisiraha kwa vitu alivyoviweka Mungu hapa, vocabulary alizozitumia Mungu kunako aya hii. Mtu fasiki, mtu pori, mtu wa hovyo anawaletea taarifa nzito ya kushtua kabla hujamsimulia mwingine, kabla hujaiandika katika simu yako, katika la kwanza tabayanu, ihakikini hiyo taarifa, ichujeni. Jambo la nne hilo, aliyeitwa kusikiliza ujumbe ni muumini. Mtu huyu anaambiwa afuatilie mletaji, shida ni fasiki. Wa cha pili. Jambo la tatu ni naba, na jambo la nne atabayunu. Hata katika sheria unapoulizwa suali, lisikilize suali, ujibu kwa mujibu wa muulizaji, akakae sawa sawa, kwa sababu katika masala ya hukumu kuna alhukmu ala al-asli walhukmu ala sabab. Kuna hukmu ala al-asli walhukmu ala sabab. Alhukmu ala al-asli biikhtilafi al-ulama, kwa mfano ndoa ni sunna muakkada katika madhhabu ya Imam Shafi. Hii ndio alhukmu ala al-asli. Lakini walhukmu ala sababi, mtu anamuoa mwanamke kwa sababu babake alikuwa na ugomvi naye, sasa anataka kumnyosha binti yake, atakoma. Huyu anataka amuoe binti wa ambaye mgomvi wake ili akamtese huyu, hadhihi bitilka. Hukumu inabadilika. Hii ni alhukmu ala sabab. Tunasema ndoa hii ni haramu kwa sababu la dharara wala dhirara. Fatabayan, lazima uhakiki. Mtu anakuja tu anakuuliza, Sheikh Nuruddin, kula nyama halali sio halali? Halali bwana. Nyama gani kwanza? Nyama ndiyo ipi? Hukumu ala al-asli. Nyama ya ng'ombe ikiwaje? Alafu kuna alhukmu ala sabab. Anayekula nyama ni mtu ambaye madaktari wamemkataza kula nyama nyekundu, alhukmu ala sabab. Yani ninakusagusa tu na liazi ndio inaanza kupata moto. Uhakiki, taharuki katika nchi, Taharuki katika mtaa, taharuki katika jamii, maeneo yoyote mtu kalifurumusha neno. Tutulie kufuatilia. Utasikia tu anatajwa babangu, yule mzee anauza unga, Sheikh Bane, unga gani? Na wewe una hakika kweli, hata ikiwa unga wa Baharesa, una uhakika na kiduka cha unga? Ilikuja taarifa kipindi fulani tukawa tunavurugana hapa. Alikuja Alhabibi Popobawa. Shekhe, mji ulipata taharuki kwa Alhabibi Popobawa. Wa madaraka ma Popobawa. Yani mtu mmoja katulia anavuruga jamii. Hawa mashehe kina Sheikh Walidi walikuwa anavaa bukta, pensi, nini, nguo hata sita.
Takbir!
Hizi taarifa, mutamchukia kiongozi wenu, mutamchukia imamu wenu kwa taarifa ambazo hamujazihakiki. Anakurupuka mtu tu, imamu kaenda kununua kanzu mpya, kachukua hela ya mchango ya msikiti. Mmehakiki? Fatabayanu. Haya manne kwa kuzingatia mawili ya mbele, antusibu qauman alisaba. La pili ambalo ni la sita, bijahala. Msije mkawahukumu ama kuwashughulikia ama kuwaadhibu watu fulani kwa taarifa za kutengeneza bijahala. Tafsiri yake nini? Kumbe ili utoe hukumu, ili utoe taarifa isiwe bijahala, iwe ala ilmin. Shida watu wengi wanafanya maamuzi bijahala, hana uhakika, hajui ukweli na uhakika wa hicho alichokipokea. Hakiki taarifa kwanza. Maafa yake ni nini? Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mtakuja kujijutia baadaye. Na sisi tumejijengea utamaduni wa kuvunja sheria. Watu wa sheria hawa akina Sheikh Bane huwa wanasema arrujuu ila alhaqi fadila, yani mtu kukoma na kujirekebisha akarudi kwenye haki ndiyo jambo bora, lakini mtu hawezi kukubali. Mtu anajua pale nilivurunda, anakomaa tu. Muda umenikimbia na ninahisi zimekwisha kama haijabakia 1.5. Lakini nakuombeni Waislamu, Qur'ani kwanza imetutaka tuwe tunazihakiki taarifa nzito zozote zile. Wanasiasa, tukianza na hawa wanasiasa kwa maslahi yao, wanasiasa kwa maslahi yao hawaoni tabu kumtukana kiongozi ili yeye apate muradi wake. Na sisi kwa sababu tumesikia kwenye redio, kwenye nasikia vitu hivi, mimi nakwambia yule hafai, kasikia tu. Haiwezekani we mwanamume ujue kuna vitu kama vitano vinakutazama wewe. Ndio maana ukaambiwa arrijalu qawamuna. Sifa ya kwanza wewe unakuwa kwa sababu wewe ni mwanamume. Sifa ya pili Muislamu. Sifa ya tatu sihitaji, aliwahi kuisema siku moja Sheikh Walidi, yani rasani,